VibrationTV, burudani masikioni pako.
Bana, mambo vipi? Na imani u mzima wa afya mtazamaji toka VibrationTV, na hatimaye leo ni siku nyingine tena. Nikapitia mazingira fulani huku, nikakuta Saro Boy huyu anacheza mpira bana. Unajua Saro Boy ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajali sana afya ya mwili wao, ndio maana wana mazoezi sana ili kuweka afya sawa. Kwenye mic ni GKG Professional Workers, nyuma kamera nikiwa na Director Sei. Na leo tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na kazi ambazo amefanya Saro Boy na mpaka sasa hivi amefikia wapi. Mambo mengi atakwenda kutuambia. Itakuwaje bro?
Unyama sana sana.
Kama kawa. Naona umedamshi.
Yeah.
Inaonekana Saro Boy ni mtu ambaye anazingatia sana tizi, anazingatia sana mazoezi na afya ya mwili wako.
Yeah.
Vipi kwenye mazoezi hayo unayofanya, umeona mabadiliko gani kwenye mwili wako?
Yeah, mabadiliko ni mengi, si unajua
Kama yapi?
nakuwa na punch sana. Yeah, afya mwenyewe unaona afya sasa hivi nimeanza kupata mwili kidogo.
Inaonekana.
Yeah.
Ya Saro Boy, unajua nisichukue muda sana kwa sababu inaonekana bado uko kwenye mazoezi na unataka uingie tena mazoezini. Kwa hiyo mimi sitochukua muda mwingi sana, na kama dakika 5 tu mtazamaji, tutakwenda kufafanua mambo yote ambayo yanamhusu Saro Boy kutoka kwenye game ya muziki. Vipi Wizzy, kaka Wizzy anaendeleaje?
Yu salama.
Poa.
Yeah.
Kwa wema lakini.
Sana.
Vipi, unajua kuna tetesi ambazo ziko mtaani kwamba Saro Boy sasa hivi hayupo After All Brand. Vipi, hizi taarifa ni za kweli au ni za uongo?
Yeah, inawezekana ni ya kweli, lakini acha niseme kwamba tu ni ya kweli, lakini ilikuwa bado haijawa public. Lakini kuanzia leo tufanye imekuwa public, sipo tena kule Afro Brand, nafanya kazi sehemu nyingine.
Wapi labda?
Nafanya kazi peke yangu.
Peke yako.
Yeah.
Lakini hata kama unafanya kazi peke yako lazima kuwe mtu ambaye yuko nyuma yako. Labda tutumie kujua manager wako sasa hivi nani?
Na nimiliki ni Blaza Tolo.
Tolo Pro.
Yeah, Tolo Pro.
Vipi, ilikuwaje hadi Tolo Pro akakutoa After All Brand? Na tunajua After All Brand ulikuwa unapata mkwanja mnono, ulikuwa unaelewa vizuri, kuna malezi mazuri ya
Mnaweza kumletea matatizo, lakini sio yeye ambaye amenitoa kule.
kutoka mwenyewe.
Yeah, nimetoka kipindi changu cha kukaa pale kimeisha, nikaamua nitoke.
Mkataba, yani mkataba uliisha.
Mimi sikuwa na mkataba. Ilikuwa ni mimi tu niamue sasa hivi sasa naweza kujibeba nitoke. Ya hivyo.
Yaani pale unaenda kukuza kipaji.
Yeah.
Vipi, pengine labda ni kitu gani kikubwa ambacho kilikushawishi mpaka ukatoka After All Brand?
Hamna kitu ambacho kimenishawishi. Kikubwa ni kufanya kazi yangu. Yaani nilikuwa nimepanga tu hivyo hivyo, yani baada ya miezi kadhaa pale Afro Brand lazima nitoke.
Lazima utoke.
Na wenyewe wanajua.
Na wenyewe wanajua. Vipi, amkuchubuana na kaka Wizzy ile mikiki mikiki, labda mkapishana kauli?
Kubishana kaka Wizzy hapana. Kwanza ni blaza ambaye alikuwa ananizingatia ya kutosha. Ilikuwa inatokea hadi kwenye mshahara wake, alikuwa ananigea hata mimi kidogo nikaleta nyumbani. Lakini miezi kukaa pale ishaenea, lazima tu nitoke maana kazi yangu ilikuwa inanisubiri.
Kwa hiyo unampa respect hata kama umetoka After All Brand.
Sana sana sana.
Vipi, pengine tu neno lolote la kumwambia kaka Wizzy kuhusiana na performance ambayo au na matunda ambayo ulimwachia, tuseme hivyo.
Bado sijakusikia vizuri.
Na nasema kwamba pengine neno lolote la kumwambia kutokana na neno lolote la kumwambia kuhusiana na kazi ambayo tunazifanya pale ambayo ni matunda ambayo ulimwachia kaka Wizzy.
La kumwambia, sina la kumwambia, labda yeye ndo anaweza akawa la kuniambia. Si unajua ametangulia kwenye game. Mimi siwezi kumwambia chochote.
Lakini vile vile nirudi kwenye game hapa After All Brand ulifanya audio kadhaa na official video ile leo haijatoka. Vipi, video utaitoa na ushatoka After All Brand au ndio vile umeachana nayo kabisa?
Ina maana mimi kwa sababu pale nilikuwa nachukua hela zao na nilifanya kazi pale kwao, wakija kufanya kwamba tu shoot video zile ambazo bado hazijatoka, mimi nitafanya ili mradi nisiwe na deni pale. Yeah.
Hivi tofauti na nyimbo ya Wazee wa Sabuni au Wazee wa Kumaliza Sabuni, kuna nyimbo nyingine ambayo uliacha unatoa video tofauti na hiyo?
Amna, ni ile ile moja tu ambayo ilitoka video. Ile nyingine ambayo iliwahi kufungiwa ya Trump ndio tutaka tufanye video nje, lakini mambo yakabana, kwa hiyo tukatulia na bado hadi sasa hivi hatujatoa ngoma nyingine.
Unasema Trump ilifungiwa.
Niliambiwa imefungiwa kwa maana si unajua Trump, ushasikia Trump.
Ilifungiwaje? Labda unajua nashindwa kuelewa. Basata au
YouTube yenyewe ndio ilifungia.
YouTube ilifungia?
Sio sasa YouTube.
YouTube ilifungia. Vipi, unahisi ilifungiwa baada kwa kuwa tu mlimtaja Trump kwa sababu tu zingine zingine?
Nahisi tu ni kwa sababu ya jina la Trump, maana ulivyofanya ngoma kupanda tulikuwa tunaanza kusema tumeingia trending, maana ilikuwa kwa yani kama kwa saa moja kama K4 hivi, lakini cha kushangaza tena K zikashuka ikafika hadi kama zikafika hadi kwenye maview, yani haijafika hata K.
Blaza akashindwa kuelewa, akampigia boss Marekani, boss akasema kwamba ni aelewe, shatumia message sana na YouTube hapo kwamba hii nyimbo sio sahihi kuposti. Wakaamua badili jina, ilikuwa inaandika Trump kabisa, ile Trump ya jina Trump, wakabadili Trump ya Kiswahili. Na yenyewe ndio iliendaga, kama mna simu mnaweza kuangalia hapa, ndio ilifika kama K2 hadi sasa hivi. Na sio kawaida After All Brand.
Sio kawaida After All Brand.
Yeah.
Oh. Vipi hivi kwa haraka haraka, huku ulipo pengine labda tayari umeshaachia kazi au unatarajia kuachia kazi?
Ya huku nilipo kuachia kazi kwa sasa hivi, kiukweli kwa upande wangu siwezi kujua. Mimi hapa sijawahi kujibeba mwenyewe kama hivi sasa, yani kila kitu napanga mimi, hapana. Meneja Tolo ndo anaweza kujua wewe ni mwezi fulani au siku fulani tunaweza tukaanza kuachia ngoma. Au siku fulani, yani hivyo kazi yenyewe anajua. Kesho dogo tunaingia studio naenda.
Tutegemee kitu gani kutoka kwa Saro Boy ambacho kitakuja siku za hivi karibuni, kwa sababu tunajua hii ni mwezi wa 12, holiday 12, moja tarehe 1 pale, si unaelewa tena mambo yetu kambini, full vibe nini, kitu ambacho mashabiki zako wataishi nacho tarehe 1.
Kuhusiana na mambo ya tarehe 1 hamna. Siwezi kuahidi watu tarehe 1 kama naweza nikafanya tukio lolote. Lakini tutashiriki kwenye mapati ya watu wengine. Tunashiriki.
Hivi ausi labda unaenda kuzima baada ya kutoka After All Brand ama?
Nikisikiza maneno ya hivyo ndio kweli labda naweza nikazima, maana hata Founder TZ alisema yeye ameenda kusoma atazima, lakini hadi sasa hivi akisema tu hata leo leo asifanye promotion na post ngoma lazima igonge kwenye M, maana ni kawaida yake. Yeah.
Ngoja nitoke huko tumalizie na hili hapa. Hivi baada ya kutoka After All Brand, ni msanii gani mkubwa ambaye hapa kwetu Kempo unatarajia kufanya naye project?
Yeah, hamna.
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 Yaani ufikiri kufanya collaboration na msanii wote?
Yaani hapo ni mambo ya meneja. Yaani meneja akisema dogo kwa usawa huu natakiwa tufanye collab na mtu fulani ndio tutafanya, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kujichagulia eti fulani, hapana.
Kwa baadhi ya maswali yetu majibu yake yako kwa meneja wako.
Ya meneja, unaweza kuongea na meneja na yeye labda anaweza kuajuza mengine mengi.
Asante sana.
Asante.
Oa mtazamaji toka Vibration TV, nilikuwa na Saro Boy, mmoja kati ya wasanii ambao waliishi pale After All Brand kwa muda mfupi. Hajawahi kutokea After All Brand kukaishi msanii ndani ya muda mfupi, lakini huyu hapa ni msanii wa kwanza kuishi After All Brand kwa muda mfupi, lakini sio kwa ubaya, anadai kwamba ilikuwa ni makubaliano na makubaliano yao tayari yamefika mwisho. Yani makubaliano nataka kumaanisha kwamba mkataba, ila sio mkataba wa maandishi, alikuwa ni makubaliano baina ya bosi na mfanyakazi ya kwenye simu, message au live inatokana, lakini makubaliano yao tayari yamefika mwisho. Lakini huyu hapa ni msanii ambaye kwa tetesi ambazo ziko mtaani na mashabiki kibao ambao wana comment kwenye baadhi ya project zao, wanadai kwamba huyu hapa ndo msanii ambaye huwaga anamtungia Wiz Genge ngoma, lakini mimi sina uhakika na hilo, ila tukutane kwenye comment. Tukutane kwenye comment na sina mengi ya ziada. Ciao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.